Huko unavyojua kabisa leo uko na Kotoni ndani ya kipindi inaitwa Business Kwetu, ambao tumetembelea mshikaji mmoja hapo jijini Nairobi, mtaa wa Bicenta, duka moja inaitwa Felonyx Dziner, ambao utapata madude ya uhakika kabisa ndani ya kitu hiyo. Mshikaji wangu basi unaweza sogelea mara moja hapa tukiingia ndani ili tuweze kuelewesha wa jamaa washikaji wengi waweze kujua kwamba mambo yamo ndani ni mengi zaidi. Ukiangalia hapa kila kitu unapata madude ya uhakika. Usiende mbali na mimi, utapata mengi. Cool. Leo sasa tuko Nairobi hapa mtaa wa Bicenta, sehemu moja kubwa kabisa ambayo tumetembelea duka kubwa sana, kubwa, duka kubwa kuliko maelezo, ambayo unapata chochote unachotaka, nguo nzuri, yani ukitaka shati, ukitaka suruali, ukitaka kofia, ukitaka kiatu uhakika, yani unaingia kwa mshikaji hapo unapata madude ya kutosha. So leo bila shaka sasa ndio tumeingia hapo ndani ambao tukiwa tunaongea na mtu muhusika kutuelezea mengi kuhusu business zenu. Kwa majina unaweza ukaelezea watu unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Patience Munene ama ukipenda unaweza nita Sweet.
Anawaambia kwamba kwa majina naitwa Princess Mnene. Mnene sijui ni lugha gani hiyo, lakini ni mnene. Ukisikia mnene basi ni kitu nzito sana hiyo. Bila shaka tutaenda kujua mengi humu ndani akiwa anatuelezea yeye. Hapa tumewatembelea so mara ya kwanza, lakini tumeingia ndani tumefurahia zaidi na tumeona madude, yani mapini ya kweli ambao vijana wa sasa wa leo wakitaka kupendeza sana wanaingia lazima humu ndani. Aha, kuhusu huku vipi, mnafanya kazi giaje? Nguo mnazouza ni kutoka wapi? Unaelezea watu kwa kirefu sana, au sio?
Okay, naweza sema nguo. Okay, in short, fashion is the heart. In short, fashion unaweza sema is the heart of designing, unaelewa?
Yes.
Okay, na tukiingia kwa manguo, okay, unaweza pata anaweza kuwa anatoa UG, anaweza kuwa na import from China. So fashion ina depend na kitu yenye unauza, unaelewa? So lazima ukuwe na kitu unique na quality. Yeah.
Aha, basi bila shaka wewe usiende mbali na mimi mshikaji, utajua mengi kupitia kwetu kipindi inaitwa Business Kwetu, ukiwa na mshikaji mmoja anaitwa Uncle Tony. Bana yeye ukienda mbali na mimi utakuwa umekosa mengi. Aha. Bana tunaendelea kufuatilia, tunajua kwamba hapa kuna nguo zingine zinatoka Uganda, kuna zingine zinatoka China pamoja na kutoka Marekani, ambao ukitaka quality yoyote kutoka nchi fulani utapata hapa kwa ndani ya nyumba. Bana tumeona hapo kuna majini karikari, kuna makoti karikari. Bei zenu ziko juu au vipi, unasemaje?
Ukiingia kwa bei, bei ni fair kwa kila mtu. Hakuna mwenye tunamuzia bei iko juu, kuna mwingine tunamuzia yenye iko chini. Kwa hivyo bei yote tu ni fixed, lakini ni fair kwa kila mtu.
Alright. Sasa bila shaka nyie najua kwamba nawaambia kwamba nyie mkiingia ndani kila mmoja anaweza akachagua na anaweza akapata nguo kutokana na pesa alionayo. Hawachagui pesa ya mtu, ambao wanajali mtu kwanza, pesa baadaye, lakini wanajali customer. Unaona hiyo? So tumeingia humu ndani sasa, kumependeza sana, kumependeza sana. Na hisi ndio duka kubwa sana huku mtaa wa Bicenta au vipi? Kuna wengine? Kuhusu competition hapa soko kwa sasa imekuwaje?
Kuna
Unaweza ukatuelezea kwa kirefu?
Okay, kwa business lazima kukuwe na competition, unaelewa?
Yep. Yep.
So the only thing yenye unaweza kwa una as in una focus nayo ni kitu yenye unauza. So unaweza pata niko na duka pale, pia mi niko na duka hapa la manguo, unaelewa? But unapata quality ndo kitu muhimu, because unaweza pata mi naweza kuuzia kitu poa, ule mwingine aenda kuuzia kitu, tuseme tu akuuzia, tuseme kama for example jeans, aenda kuuzia uende ifue itoe rangi, but ile yenye nimekuuzia ni quality na dumu, unaelewa? Yeah.
Aha, wanasema kwamba wenyewe wamejipanga walivyo, na tunaona kwamba duka hiyo ni duka kubwa sana kuliko maelezo, kuliko unavyofikiria wewe, ambao ukitaka nguo yoyote unaweza kupata ndani, na wanakwambia sana sana wako na vitu quality sana. So hiyo ndio competition iliwawezesha kutoka sehemu fulani kufika sehemu kwingine, wakiwa wanadai kwamba wanachofanya ili waweze kupiga competition na wenzao na maduka mengine ni kwamba wenyewe wanauza vitu kwa rate zaidi sana. Mshikaji wangu usiende na mimi ukiwa na Uncle Tony utajua mengi kutoka kwangu guys.
Iko poa, ni quality poa, ziko na sizes, so unaweza chagua yenye inakupendeza, unaelewa? Kikuja kwa t-shirt, t-shirt pia tunaletanga in sizes na quality pia. So unaweza pata kuna medium, large, XL, extra extra large, unaelewa? So unaweza chagua chagua, ziko mob. Unaweza chagua yenye itakupendeza, color, ziko mob. So hizi.
Basi
Yeah.
haya, bila shaka basi mshikaji wangu usiende mbali na mimi, nitakwambia, nimekwambia kwamba utajua mengi kupita kwangu. Hapa tumefika kwa mshikaji hapa moja, duka moja kubwa inaitwa
Felonyx.
Felonyx Dziner. Hapo iko Bicenter, jijini Nairobi, mtaani Bicenter, duka kubwa sana ambao utapata madude yote kupitia kwa washikaji hapa. Wale wanataka kupendeza kuvaa jinsi bana. Hii kitu yote mnayo, sawa eh?
Yeah.
Hii wanakuambia kwamba hii kitu kuna nyingine kutoka Marekani, nyingine kutoka China, siku nyingine kutoka hii hapo Kampala. Basi hapo ukiingia ndani utavalishwa nguo yote unayotaka we mwenyewe kutokana na mfuko wako. Usiende mbali na mimi, utajua mengi ndani ya nyumba. Nikiwa na Mnene. Mnene huyu ndio mwenyewe. Unaweza ukatuelezea kwa kirefu sasa duka hapa. Wewe ni manager, ni mkurugenzi, wewe ni bosi muhusika, unatuambia wewe ni nani hapa ndani?
Okay, mi sio boss, but mi ni manager. Kama boss hayuko, I'm in charge.
Leo sasa tunaongea na manager mwenyewe kabisa, anajua mengi kutoka ndani ya kampuni. Ndio maana anatuelezea kwa kirefu sana. Munene, tunapenda watu wajue hiyo duka ya Bicenter, mtaa wa Bicenter jijini Nairobi, kuwapata utapita njia gani.
Yeah.
Kuna wengine wanatoka huko wanaenda mpaka mjini kutafuta nguo, lakini walikuwa hawajajua kwamba huku kuna mambo makubwa au mambo manene kama wewe unavyoitwa Munene. Unaweza kuelezea mnapatikana wapi, unatoa namba ya simu, email, kila kitu basi ili waweze kujua mengi kutoka ndani ya nyumba hapa. Mkiwa msahau kwamba mko na Uncle Tony, kipindi inaitwa Business Kwetu, utajua mengi kupitia kwetu yeba.
Okay, mkitaka kutupata kwa online tuko Felonyx Dziner. Unaweza tupata kwa IG, Instagram, unaweza tupata kwa Facebook, unaweza tupata kwa WhatsApp, tuko na WhatsApp group. Unaweza chukua namba 0723239186. Yeah.
Hapo sasa unaweza kupata kabisa kirahisi ambao ukatumiwa madude. Hii ni za ukweli. Ukitaka hata nyumbani wanakuletea, ni kweli?
Yeah.
Akipiga simu kwamba nataka size fulani, mnampelekea mpaka nyumbani.
Yeah, tunampelekea, yeah.
Bila shaka mshikaji wangu siende mbali na mimi. Nakwambia mimi yako Tony, kupitia kwangu utakuja kujua mambo mengi nikiwa na Mnene. Peace, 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 cool. Bye bye.